Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Friday is Friday, mpenzi mtazamaji, Ijumaa hii hapa ya tarehe 15 mwezi wa pili huu hapa mwaka 2019. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV katika dawati hili hapa letu zuri kabisa, napokusogezea vichwa vya habari vilivyojitokeza nchini kwetu Tanzania katika magazeti yetu. Mpenzi mtazamaji, kama wewe ndio leo unaingia hapa, basi kuna neno zuri jekundu hapo limeandikwa subscribe chini. Kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, cha kufanya ni kulibonyeza ili hapo neno, mpenzi mtazamaji, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa, mpenzi mtazamaji, ya Mkatavi TV, mpenzi mtazamaji. Na kama kawaida mi huwa naanza na magazeti ya michezo udaku ambao ndo anakuwa yako juu juu hapa, basi mimi nakuwa nacheza nayo hayo mapema mapema kabisa, afu baadaye tunaingia katika magazeti ya hard news, mpenzi mtazamaji, kwa sababu yanakuwa ni mengi mengi mengi, hasa siku hizi hapa za Jumatatu mpaka Jumamosi, mpenzi, kasoro Jumapili tu ndo magazeti haya yanakuwa machache machache sana, mpenzi mtazamaji. Basi bila kupoteza muda, leo Ijumaa tunaanza na gazeti la Ijumaa ili hapo anakuambia Lugola Chadema moto wa waka, wanakuambia Uwoya Johari wacharuka ishu ya utapeli, wanakuambia rest in peace, anakuambia mwaka 1988 mpaka 2019 mapya ibuka kilichomua Godzilla, wanakuambia wasanii Bongo kila mmoja eleza lake. Ukurasa wa tano unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Yanga pamoja na Simba watashangazwa wengi, anakuambia Ferdinand safari ya Man U imeishia hapa. Chelsea wamgeukia Zidane. Haya, gazeti hili hapo la udaku la Ijumaa siku ya leo. Tuingie katika gazeti la michezo la Bingwa, anakuambia Star PSG afurahi Pogba, anakuambia Messi atakaa Baka. Pia anakuambia Okwi akiamua tu watakimbiana. Anakuambia hiyo ni kauli ya King Kibadeni mwenye rekodi ya kupiga hat-trick mechi ya watani. Anakuambia pa mechi ya watani Zahera angua kicheko. Anakuambia dai alishaifungia safari na kuicheza mechi ya kesho kitambo sana. Boko atoa kali ya karne, anakuambia Ajibu Yondani wapandishwa mzuka. Anakuambia Ronaldo kama Bolt Federer. Anakuambia mahakama ya kataa kumfutia kesi Wambura. Ukurasa wa nyuma unaweza kuikuta hizo habari, wanakuambia mavitu ya Mkorea Son amwacha hoi Pochettino. Anakuambia hapa kicheko Star PSG afurahia Pogba kuikosa mechi ya marudiano UEFA. Gazeti la Mwana Sport wenyewe anakuambia tusizoeane. Hapa anakuambia Zahera amnyoshea makambo au sehemu hakuna kupaki basi, Nyoni arudi juu huko ashtua. Anakuambia haya kutokea Simba pamoja na Yanga Kakolanya kuibuka upya, mashabiki hawa ni hatari. Anakuambia huku zana kule banka. Ukurasa wa nyuma gazeti la Mwana Spoti wanakuambia hapa kashtukiwa, huyo ni Ramos afanye uhuni kufungiwa mechi mbili Ulaya. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona anakuambia ameshtukia amefanya uhuni, anakuambia wanne wanaowindwa kwa nguvu Manchester United ni hawa hapa. Ukurasa wa 11 unaweza ukaingia ukawaona au wanne. Sasa tuingie katika magazeti ya Hard News, tuanze na Mwananchi hili hapa, wanakuambia matamko ya matumaini kuelekea uchaguzi 2020, Mbowe Matiku leo siku 83 mahabusu, mvua kubwa zaja mafuriko pamoja na maafa. Anakuambia serikali yakabidhi mradi ujenzi bwawa la umeme la Rufiji. Wanakuambia wahusika wa vipodozi mitandaoni waikwepa TFDA. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia Lugola aweko kati sakata la Lissu. Hiyo katika habari picha hapo kama unavyoona Lissu, Spika Lugola pamoja na mwanasheria mkuu hapo.
Haya, ukurasa wa nyuma wanakuambia Wambura kwa kisiki aendelea kusota rumande, anakuambia Zahera Aussems waanika silaha. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Twende katika Fahari. Fahari yetu anakuambia waziri Mwanjelwa ataka mchanganuo fedha za TASAF, ukurasa wa 9. Pia hapa anakuambia wapigaji wauza kiwanja cha mzee Malecela milioni 35, yumo diwani wa CCM Makote Abeli Shauri, ukurasa wa 3 unaikuta hii hapo habari. Anakuambia Lissu Mbowe achunguzwe kushambuliwa kwangu. Lissu anasema Mbowe achunguzwe kushambuliwa kwake. Ni kweli? Haya, ukurasa wa nyuma wanakuambia Mabena kuziamua Yanga na Simba kesho. Anakuambia Tottenham Madrid za shinda ubingwa Ulaya. Anakuambia umakini utapata bingwa halali za hela. Sawa. Jamvi la Habari wenyewe wanasemaje? Wanakuambia Dr. Shein awataka viongozi kujipanga. Tundu Lissu apigwa stop kuropoka Ujerumani. Anakuambia ambiwa misaada ya kifamilia anayoomba huko ataipata nchini. Pia anakuambia halmashauri ya jiji Dodoma yakamilisha ujenzi wa madarasa 44, wawekezaji wafurahishwa sera ya uchumi wa viwanda. Haya, ukurasa wa nyuma anakuambia JK aumizwa na kifo cha Godzilla. Anakuambia uchaguzi Yanga sasa baada ya mechi ya watani. Pia anakuambia Simba kumtangaza Makatambi wakati wowote. Dr. Mwakyembe azindua nembo ya mashindano ya Africon. Sawa. Tottenham Madrid zashinda michezo yao, Simba kula viporo vyake bandika bandua. Hapa nakwambia TFF yatakiwa kuongeza umakini, bingwa apatikane kihalali, ukurasa wa 21. Gazeti la Majira wanakwambia Rais Magufuli afanya uteuzi, serikali yataja mipango mikubwa katika kilimo. Kesi ambayo anakwambia Kisutu yasubiri uamuzi wa rufaa ni kuhusiana na hatma ya dhamana yake na Matiko, pingamizi la serikali kusikilizwa leo. Msajili azungumzia vyanzo vya mapato katika NGOs. Anakuambia TMA yatabiri mvua za wastani juu ya nchi. Pia anakuambia kesi ya Zitto dhidi ya spika kunguruma. Ukurasa wa nyuma unakuambia Simba pamoja na Yanga mechi ya kibabe kesho Taifa. Mwamuzi Hans Mabena apewa onyo kuiona mechi ni buku 7 tu. Godzilla kuzikwa kesho Kinondoni. Hapa anakuambia Mwakyembe azindua nembo ya Africon kwa vijana. Gazeti la Mtanzania wanasemaje? Wanakuambia kesi ya viongozi Chadema yasubiri rufaa ya kina Mbowe. Mbelgiji Simba abaini dawa ya kuiua Yanga. Kasi ya mimba kwa wanafunzi Tanga yaanzia darasa la 4. Mnyukano Lugola pamoja na Tundu Lissu inakwambia ni baada ya waziri huyo kueleza juu ya kutokuwepo na CCTV iliyoshambuliwa. Anakwambia alikoshambuliwa yeye aja na historia ya eneo la tukio na lini CCTV zilifungwa. Ukurasa wa 4 inapatikana hiyo hapo habari. Wanakuambia mauaji wa watoto Simiyu wapigiwa kura na wananchi. Anakuambia faida 9 mradi wa umeme Rufiji. Haya, ukurasa wa nyuma hapa anakuambia 21 Savage aachiwa huru. Pia anakuambia Mbelgiji Simba abaini dawa ya kuiua Yanga. Pia hapo anakuambia mahakama ya dai haina mamlaka kufuta kesi ya Wambura. Ukurasa wa 22 unaweza kuikuta hiyo habari. Twende katika gazeti la Uhuru, wanakuambia Dr. Bashir watoa neno kwa mabalozi waliopo nchini, mnada mkubwa TRA ndani. Pia anakuambia TRA yafichua mbinu 5 sugu za ukwepaji kodi, wale waliozoea dili za kufyatua risiti feki vituo vya mafuta sasa kukiona. Anakwambia uawa akimuulia ngumi mke, aua akiamua ngumi mke pamoja na mume. Bwana Stegraj bwawa la Stegraj kuvutia utalii. Wanakwambia mabosi watano shirika la ndege Precision mbaroni, kliniki kufyeka mabusha ya iva. Haya, ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Mo amwaga mamilioni Msimbazi, Serengeti Boys kucheza Africon namna hii, makamu wa rais aonya wasanii, Yanga yaomba dua saa 3 kuiua Simba.
Gazeti la Nipashe wanakuambia mvua mafuriko yaja, taasisi sita kuathirika, Chadema wamwijia juu waziri Lugola. Michael Wambura akuwa kisiki diwani kortini kisa tuhuma kuhushi. Samani mpenzi mtazamaji, anakuambia diwani kortini kisa tuhuma za kuhushi. Ekari 42 za polisi za gawia wananchi. Anakuambia mpangaji anayeishi maisha ya ajabu Dar es Salaam, sababu tatu mauaji ya watoto Njombe. Ukurasa wa nyuma wanakuambia Azam yazidi kupotea. Bara anakuambia Ausem Zahera watambiana, kila mmoja amejipanga kuondoka na pointi katika mchezo huo utakaochezwa. Sauti ya Watu Tanzania Daima anakuambia TMA yatabiri kuanza kwa mvua za masika. Anakuambia kotini yakidaiwa kuandika uongo Facebook. Yanga moto Simba. Anakuambia Lissu amchapa waziri Lugola, Chadema wamchambua kama karanga. Wanasheria watoa neno. Uvumilivu kafu wafika kikomo. Kesi ya kina Mbowe yasubiri uamuzi korti kuu. Atiku bilionea mfua pesa anaitaka Ikulu. Anakuambia marehemu watumika kuidhamini UDP ya cheo. Haya, hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Sauti ya Watu Tanzania Daima ndio linakamilisha magazeti nilikuwa nimekuandalia siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuwa na mimi muda wote wapo. Tukutane kesho tena asubuhi na mapema hapa hapa